Haleluya. Huyu binti Bwana amemtendea mema siku ile ya Jumanne. Na kama kuna mwingine huko huko, mlikuwa watu wengi sana Jumanne, nakumbuka nitoka hapa saa 11. Mungu alimfungua. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walimmiliki huyu binti, walimmiliki sawa sawa, lakini Yesu akamfungua. Sasa anamilikiwa na mbinguni. Bwana asifiwe. Jamani, tukisema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Bwana anapatikana. Ukimtafuta anapatikana. Binti, karibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuimbe jina yako, sauti yako kidogo. Sauti kidogo.
Naitwa Flora Alex.
Flora Alex, umetokea wapi?
Nimetokea Kivule.
Tuambie kile Mungu amekutendea Jumanne. Jumanne Mungu amekutendea kitu siku ya Jumanne.
Jumanne nilifunguliwa, nilikuja hapa nikiwa nimevunjika moyo. Ila nilivyosikiliza Praise Power Radio ikanitia moyo, nikafika mahala hapa nikajua ndio uponyaji wangu upo. Na nilipofika Mungu kweli akanionekania, mpaka sasa niko salama kabisa.
Amen.
Ndio, sijaota tena ndoto mbaya tena.
Amen.
Niko naota kila siku ndoto mbaya kwenye maisha yangu yote.
Amen. Asante.
Amen.
Amen, asante. Unajua watu wengine sio waongeaji. Bwana asifiwe sana. Lakini naomba ukakae tu tafadhali. Huyu binti amekuja hapa, ukishaona tu umevunjika moyo sana, jua ni mkono wa adui. Baada ya kutoka kumwombea tu tukaona unamwona ni mdogo mdogo vile, lakini alikuwa na nguvu za ajabu. Akasema huyu sisi tumemmiliki miaka na miaka, na akifunguliwa atafanya vitu vikubwa. Na wakawa na maswali mengi. Unajua usitake sana kuongea ongea na mapepo. Bwana asifiwe sana. Ukiona anaongea ongea sana, yeye aambie tu yafumbe kinywa afu yaende tu yalikotoka. Bwana asifiwe sana. Anasema wewe ni nani wewe? Unatujua? Wewe ni wewe unatujua? Akasema sasa kukujua. Yesu anakujua, mwachie. Bwana asifiwe. Na hatimaye Bwana alimfungua. Lakini walikuwa watu wengi sana. Walikuwa nitoka muda mrefu hapa.